Wananchi jijini Dodoma wamepongeza uamuzi wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako kwa kupiga marufuku tabia ya wakuu wa mikoa na wilaya nchini kuwaweka mahabusu watumishi wa umma wenye makosa yasiyo ya jinai. Tuungane na Alfred Bulaya.
Yanajiri wakati ambao kumekuwa na wimbi la viongozi mbalimbali wa umma kuwekwa mahabusu na viongozi hao, kitendo ambacho kinatajwa kuwa si cha kiungwana na kinadhalilisha uongozi wao. Kupitia Dodoma TV kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema.
Alichokifanya waziri ni kitu kizuri sana. Kwanza inamtengenezea confidence yule mfanyakazi wa chini ambaye anategemea hana mandate kubwa kwa kutokana na kazi anayoifanya na vile ambavyo anafanya, hata kama atakuwa amekosea bado inakuwa inampa nafasi ya yeye kusikilizwa na kuonekana kwenye mazingira ambayo bado yupo sahihi.
Profesa Ndalichako amepiga marufuku hiyo wakati akifungua mkutano wa Baraza Kuu la Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA na kusema makosa ya kiutendaji kwa watumishi yachukuliwe hatua sehemu za kazi.
Na kuhusiana na swala la watumishi kuwekwa ndani kwa makosa ya kiutendaji ambayo sio ya jinai, hilo swala ninafahamu kwamba serikali tayari imeshatoa mwongozo na maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwamba wasimweke mtumishi ndani kwa makosa ambayo si ya jinai. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutekeleza maelekezo ya serikali, kwa sababu yalipotolewa, bahati nzuri na mimi nilipata nakala. Kwa hiyo najua kuna maelekezo ya serikali yanayokataza kuwaweka ndani watumishi wa umma kwenye masuala ambayo sio ya kijinai. Sheria za mahusiano kazini, sheria za utumishi wa umma zimetoa mwanya kwa mwajiri kuchukua hatua stahiki kwa watumishi wazembe, watumishi ambao hawawajibiki ipasavyo na watumishi ambao wanakuwa na utovu wa nidhamu mahali pa kazi. Kwa hiyo serikali inataka kuona kwamba watumishi wanafanya kazi kwa uadilifu, kwa kuzingatia sheria na taratibu, lakini pale wanapokosea wachukuliwe hatua kwa kuzingatia sheria ambazo zimewekwa za kushughulikia masuala ya utovu wa nidhamu sehemu za kazi.
Wakati haya yakijiri, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema kuna haja sasa kwa serikali kutekeleza ipasavyo kuwarejesha kazini watumishi wa darasa la saba, huku mwenyekiti wa kamati ya wanawake wa shirikisho hilo Rehema Ludanga akibainisha kuwa bado kuna changamoto ya utekelezaji wa sheria ya mkataba wa kazi.
Na amelipokea vizuri ni swala la watumishi wenye elimu ya darasa la saba, wale walioondolewa kazini na hawakulipwa chochote kana kwamba wao ndio walikuwa na makosa. Kwa bahati nzuri amelipokea na tumekoti kauli ya Mheshimiwa Rais pale Mwanza wakati wa Mei Mosi, aliwaagiza waajiri hasa wa serikali kuwa kutizama upya aidha kuwarejesha kazini au kuwalipa stahili zao, kuwarejesha majumbani na vinua mgongo kama taratibu za kazi zinaruhusu kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo nalo amelipokea, kwa sababu waajiri walio wengi wamekataa kuwapokea watumishi wa darasa la saba, wamekataa hata kuwasikiliza. Kati yetu ni kuhakikisha mara zote tunapaza sauti viongozi wanaohusika waweze kusikia na kuyafanyia kazi.
Changamoto zinatofautiana kulingana na mazingira. Si mazingira yote yanaweza kufanana changamoto. Ukienda migodini utakuta changamoto tofauti, ukienda viwandani utakuta changamoto tofauti. Lakini kubwa tunaloangalia, changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo mpaka sasa hivi, kuna baadhi ya maeneo bado utekelezaji wa sheria hauko sawa sawa. Nikisema utekelezaji wa sheria, kwa mfano, sheria inaagiza mikataba ya wafanyakazi isiwe chini ya miezi 12. Au ni marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018, na kuna agizo la waziri wakati huo akiwa ni Waziri Jenista Mhagama. Lakini bado kuna maeneo ya kazi wanatoa mikataba chini ya miezi 12.
Pamoja na hayo, serikali kupitia Waziri Profesa Ndalichako imewaagiza waajiri wote nchini kuhakikisha vikao vya mabaraza ya wafanyakazi vinafanyika kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Alfred Blahya, Dodoma TV.
Wakazi katika mtaa wa Kilimahewa kata ya Seria wilayani Kondoa mkoa wa Dodoma wameiomba serikali kuwafanyia marekebisho ya daraja la Mto Bubu ambalo limevunjika kutokana na mvua zinazoendelea. Tupate taarifa kamili.
Dodoma TV ikiwa katika eneo hilo imeshuhudia shughuli ya uvushaji watu ikiendelea na kisha kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuwa wakisaidiwa kuvuka katika daraja hilo.
Yaani sisi nafikiri tunaomba serikali iweze kutusaidia katika hili kwa sababu limekuwa ni tatizo kubwa. Kuna athari nyingi zimepatikana. Wiki ya nyuma hapa kuna gari ambalo lilikuwa limetusaidia kuvusha vifaa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Alivuka akiwa na mzigo, lakini wakati wa kurudi imeshindikana kwa sababu maji yamejaa. Amefika hapa na gari lake limesombwa na maji.
Siridhishwi. Mimi naomba serikali tuangalie kwa janga hili. Serikali ifanye juu chini, itujengee daraja. Tunapata adha kubwa sana. Gari hapa zimeondoka mbili. Na pale vile yule mtu pale aliposimama pale, si unaona kuna chassis pale. Jana ndo imetolewa pale. Gari ilisombo ikaenda huko chini, jana ndo wamemalizia ile chassis ile.
Hata hivyo, kuvunjika kwa daraja hilo imegeuka kuwa ni fursa kwa baadhi ya watu, ambapo wanatumia wasaa huo kuvusha watu kwa kuwatoza pesa.
Hapa tunapambana kuvukisha wagonjwa, wajawazito. Unakuja hata saa 8 usiku unaamshwa, jamani, twendeni mkatuvukisha hapa kuna mgonjwa. Akipelekwa kuna zahanati ya Mungoroma, kula hakuna vifaa. Kwa hiyo inabidi alazimike kuvukishwa hapa aende hospitali kubwa.
Sio fursa hii, ni si tulikuwa kama daraja. Pasipo ya sisi shughuli za watu wa huku haziwezi kwenda, ni kama tunatoa msaada. Isipokuwa kwa na sisi changamoto tunapata, maji haya yenyewe yanatuzuru, unatokewa na majipu, mara watu wanaumwa fangasi miguu nini, kwa sababu ya kusaidia.
Diwani wa kata hiyo akizungumza na kituo hiki amesema zipo hatua kadhaa ambazo zilikwisha kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuleta wataalamu kufanya mchakato wa kuwasaidia wananchi kupata njia mbadala ya kuvuka, wakati juhudi zikiendelea kufanyika ili kurekebisha daraja hilo.
Mikakati ya muda mfupi hakuna. Mkakati ya muda mfupi ilikuwa wamekuja wanajeshi, mbunge aliletwa wanajeshi, wakapima pale wakaona ni parefu kama ulivyoona zaidi kama kilomita 1 umbali wake. Kwa hiyo hakuna na short daraja hapo kwa daraja fupi au la mbao haliwezekani, na maji yale yana nguvu sana. Kwa maji yakijaa wananchi hawaruhusiwi kupita. Maji yakipungua wananchi wapite kwa usalama wao. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja pale, tukatoa semina na askari ametoa semina namna gani maji wakiwa wanazima moto. Maji yakifika chini kuna magoto wavuke. Yakifika juu ya magoto asivuke, hata bango liko pale. Kwa sisi na jitihada za kwanza hivi viongozi kwamba tunawashauri wananchi wetu maji yakijaa wasubiri yaishi ndio wapite kwa usalama wao. Lakini kwa sababu bajeti ni kubwa, bilioni za hela, tunasubiri serikali kuu tusaidie. Pia tuna imani kuna mradi mkubwa bomba la mafuta kule Seria, serikali inaona sasa pia hata mradi ule sasa hivi umesimama kutokana na daraja hilo. Kwa hiyo tuna imani sasa itafanikiwa. Lakini cha mwisho, pembeni yake njia ya kwenda Katesh kutoka pale Munguli kuingia Katesh kama kilomita 3 kutoka pale njia panda Munguli ambayo pia ni kata Seria. Liko daraja na liko daraja dogo tena limekatika juzi tena. Kwa madaraja kwa sasa mawili, ili kubwa na ile dogo. Kwa sasa hivi unataka njia Katesh ya kupitia kwa mzunguko huwezi kwenda kwa sababu pia ilikuwa na blocked pale tena kumekatika.
Pamoja na hatua hizo zilizokwisha kuchukuliwa, bado wananchi hao wanahitaji utatuzi wa kudumu wa daraja hilo ili kuepusha athari kubwa ambazo huenda zikatokea, ikiwa ni pamoja na kupoteza uhai wa watu sambamba na kurudisha nyuma uchumi wa wakazi wa kata ya Seria. Kutoka Dodoma, Pius Jayunga, Dodoma TV.
Na mtazamaji, ni kuangazie taarifa nyingine ambapo wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika eneo la Nayu, kata Dabalo, wilaya Chamwino, mkoa wa Dodoma, wameiomba serikali kuangalia upya hatua waliochukua ya kuwafukuza katika eneo hilo bila kuzingatia ni hasara gani wanazipata baada ya kuondoka. Semani Kodima na taarifa kamili.
Zungumza na Dodoma TV, wachimbaji hao maarufu kama wana Apollo wa migodi ya Nayu kata Dabalo wamesema hatua iliyochukuliwa na wakala wa misitu TFS kuwapa saa 48 kuondoka eneo hilo imewaumiza walio wengi kutokana na mgodi huo kuwa msaada kwa wananchi. Baadhi ya wachimbaji wadogo na wananchi katika eneo hilo wamemwomba waziri wa madini Doto Biteko kusikia kilio chao.
Ni hifadhi, haturuhusiwi kuwepo mazingira haya. Tukapewa siku 2, jana na leo ndo mwisho. Kwa kesho haitakiwi kuonekana mtu. Sasa tunashindwa kuelewa RMO kuja sisi kutuweka wazi, kwa sababu ile eneo ingekuwa ni hifadhi aliruhusiwi kufanya kazi. RMO asingeweza kuturuhusu kufanya kazi mazingira haya.
Je, tunaondokaje? Na sisi tumekuja kujitafutia tukiwa wana Apollo. Hatuna ajira zozote, hatujasoma, nguvu zetu wenyewe ndo ajira yetu. Leo serikali inatunyanyasa, wanatuambia tuondoke. Tunaenda wapi Watanzania sisi? Na sisi tunategemea serikali yetu.
Kwa hiyo wametutia short. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie hiyo, kwa sababu tunalipa ushuru kama kawaida na serikali inapata mapato, kwa sababu tunalipa mapato kama kawaida.
Madini tulikuwa hatuyajui, lakini tumeyajua. Madini yamesababisha hata kufanya kazi ngumu ngumu. Kwa mfano, wakati wa mvua tulikuwa.
Naye mwanzilishi wa uchimbaji wa madini eneo hilo amesema kuwa wapo tayari kwa taratibu zozote zinazohitajika ili.
Wakatoka hapa na huyo meneja wa Mwarabu wakaenda kukaa kule juu, wanakunywa bia, wanatucheka sisi washenzi. Jamani, tutaenda sasa? Sisi hatuna uwezo wa kupigana, pakulilia hapapo. Walisema Magufuli amekufa, mama hawezi, lakini tunaamini mama yule anaweza.
Mwenyekiti wa kijiji cha Nayu, Noeli Zakaria, ambapo mgodi huo umekuwa msaada wa mapato ya kijiji hicho, amekiri kuwa wapo kwenye majonzi ya kupoteza pato muhimu kwao.
Athari kwa sababu pato linaondoka na wananchi wengi walikuwa wanategemea hilo. Kwa hiyo sasa nafikiri athari hiyo itakuwepo kama utaratibu utakuwa hujafuatwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba athari kwa sababu wananchi walikuwa wanapata vipato, basi ni kuona vizuri serikali tuungane kuona kwamba wananchi hawa waweze kupata vipato na hata wanakijiji waendelee na kunemeka na hali hii.
Dodoma TV tumefanikiwa kuzungumza na diwani wa kata Dabalo, Bwana Isihaka Rajabu, ambapo migodi ya Nayu inapatikana ndani ya kata hiyo, na hapa anaelezea hatua walizochukua kunusuru hasara ya wachimbaji wadogo.
Nimewasiliana na afisa maliasili wa wilaya, amekiri kwamba alikuwa na habari lakini hakushirikishwa juu ya ujio wa hawa watu wa TFS hapa Nayu. Lakini pia nimewasiliana na mheshimiwa mbunge, ameshatoa maelekezo kwa msaidizi wake. Hata hivi kesho tunaonana naye kwa sababu ya kuangalia tunachukua hatua gani ili tuweze kuwasaidia hawa watu wachimbaji wadogo wadogo ambao wameshaambiwa waondoke kwenye lile eneo ambalo limekuwa likiwasaidia sana kwa kipindi chote hiki walipokuwa wanachimba pale.
Hili linajiri baada ya hivi karibuni wachimbaji hao kupewa saa 48 na wakala wa huduma za misitu Tanzania kuondoka eneo hilo, hali iliyozua sintofahamu kwa wachimbaji hao ambao wameshangazwa na sababu walizotajiwa na maafisa wa wakala wa misitu, huku wakimwomba Rais Samia kuwatazama na kuwapa nafasi ya kusalia eneo hilo. Selemani Kudima, Dodoma TV.
Mtazamaji, unatazama taswira ya habari kutoka hapa Dodoma TV, na sasa tutazame maoni ya watazamaji waliochangia kupitia swali letu hii leo, ambapo leo tumehoji unashiriki vipi kufanikisha zoezi la utunzaji wa mazingira katika jamii yako? Na kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, Eliudi D Nandi wa Swax Unit Sumbawanga, kupitia upandaji wa miti, yeye anasema anatumia nafasi ya kupogolea maua. Vedasto Roman mkazi wa Nzega Tabora, anasema pamoja sana hapo studio. Lakini Abu Alikosta wa Ndachi Dodoma anasema ni wajibu wangu kwanza kufanya usafi katika mazingira yanayonizunguka kabla ya kuhamasisha wengine. Pamoja nayo ni ushiriki wa usafi wa mazingira pamoja kila Jumamosi. Kila Jumamosi anashiriki usafi, lakini kushauri na kutoa maoni na changamoto za mazingira kwa viongozi katika mtaa wake ili kwa pamoja washirikiane, watakuwa na mazingira salama, safi na rafiki kwa watu wote. Golgota Magabe Mkono anasema mazingira ni uhai. Wakati Ajabu Sambo kutoka Dodoma Makole anasema mimi nashiriki kwa kupanda miti pamoja na kutunza miti na kuendelea kutoa elimu kwa wale wanaokata miti ovyo. Kupitia katika nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, Elisha anatokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, anasema kiukweli kutunza mazingira ni vema. Anasema kulima mbali na chanzo cha maji au kukata miti ovyo, hayo ndo maoni yake ambayo anayatoa kupitia taswira ya habari. Mtazamaji, kumbuka na wewe pia popote pale ulipo unaweza kushiriki nasi kwa maoni kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, lakini vile vile kupitia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Dodoma_TV. Na tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara.
Tena mtazamaji, hii ni taswira ya habari na moja kwa moja ni katika upande wa habari za biashara na uchumi, ambapo tunafahamishwa kuwa wafanya biashara wadogo jijini Dodoma maarufu kama machinga wamesema uwepo wa soko la machinga katika eneo la Bahirodi ambalo ujenzi wake bado unaendelea utasaidia kwa kiasi kikubwa kuondokana na changamoto zinazowakabili. Undani wa taarifa hii anao mfanyabiashara wetu Yusuf Hassan.
Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara hao. Jua kali, mvua na vumbi imekuwa sehemu kubwa maisha yao wakati wa kupambania biashara zao. Wafanyabiashara hao wanasema uwepo wa soko hilo utasaidia kupanua uwanda mkubwa wa biashara, huku nao wakiwa na shauku ya kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Changamoto sasa hivi kikweli, yani kwa sisi wa barabarani hapa magari yanapita sana, kwa hiyo usalama wetu kidogo unakuwa sio mzuri. Itatusaidia kwa sababu kutokana na hapa changamoto za barabarani, mara leo tunaondoka, mara leo hivi, lakini itakapokuwa tumekaa sehemu maalum tutafanya kazi kwa uhuru na pia maendeleo yatapatikana.
Changamoto inakuja ni usumbufu, kwanza unakuwa unachoka sana, biashara yenyewe inakuwa ngumu.
Changamoto zipo nyingi, kwa mfano mvua ikinyesha, tunanyeshewa na mvua, unakuta saa nyingine hata vitu vinaloana, umeona, lakini inabidi upambane kwa sababu ndo hali yako. Kwa mimi binafsi, kwa sababu sijaelewa jinsi litakavyokuwa na litakavyoendelea, umeona, ila endapo katutengenezea mazingira mazuri, mimi kwangu nasema yote ni asante, umeona. Na pia kama endapo tutawekewa nafasi na kila mmoja atapata nafasi kwa uhalali, mimi naamini wote tutashukuru, wote atakuwa ametusaidia kuliko kwamba wangetutoa ghafla na kutukimbiza bila mpangilio wowote.
Kwanza tunafurahi serikali kutuangalia kwa jicho la pekee na kuweza kututengenezea kitu kama kile pale by road ambacho tunaita kama ni Machinga Complex, kwa sababu kwa namna moja wengine inaweza kutukusanisha rahisi zaidi na wateja ambao ndio final user. Pale kutakuwa na ushindani wa biashara. Zaidi ya yote tunakumbana na changamoto mbalimbali kama huku.
Wasakatonge hao wenye uchu wa mafanikio katika biashara wanatoa wito kwa serikali.
Mimi naamini kila mmoja atengenezewe eneo ambalo atakuwa na uhakika nalo. Sio kwamba tutatoka hapa tutapopelekwa kule tutakosa nafasi, ndipo ambapo vurugu zitakapokuwa zimeanza. Ila endapo kila mmoja atapewa nafasi yake na kupewa sehemu yake, kwa kweli sisi tunasema tutashukuru kwa kutupa hiyo nafasi.
Tunapenda kushukuru sana kwanza kwa ajili ya lile soko, maana tunanyanyasika sana humu mtaani. Tunashukuru sana rais wetu kama soko litakuwa vizuri, ila tunaomba tusidhulumiwe, maana wanaweza wakaenda wengine tofauti na sisi ambao tunahitajika pale, wakaenda hata watu wengine tofauti.
Ushauri wetu kwa serikali utupangie mazingira yani ambayo ni ya kudumu, tufanye kazi kwa uhuru ili na sisi tupate kuwa matajiri wa baadaye, tuepukane na changamoto za barabarani.
Hivi karibuni Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitembelea mradi wa ujenzi wa soko la Machinga unaoendelea jijini hapa na kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa soko hilo. Kutoka jijini Dodoma, Yusuf Hassan, Dodoma TV.
Na mtazamaji, tupate vidokezo vya habari zetu kabla ya kusonga mbele.